Ushirikiano na mashirika mbalimbali yakiongozwa na WWF Kenya, miongoni mwa mashirika mengine, inapanga kuzindua mpango wa miaka 10 kuboresha mazingira na kuwapa wakazi wa eneo la Loitoktok kwenye kaunti ya Kajiado miradi mbalimbali ya kuinua kiuchumi. Mpango ambao ni pamoja na kuwapa makundi ya kina mama ng'ombe 16 wa maziwa, pia utasambaza miche 6,000 ya matunda kwa wakulima na upanzi wa miti 10,000. Kando na hayo, mashirika hayo pia yatahifadhi mizinga 100 ya nyuki na vifaa vya kufuga nyuki katika msitu wa Entarara pamoja na vifaa vya kibiashara vya upishi.
We know that the environment of any development. Kenya is a nature-based economy. 42% of the gross domestic product is actually nature-based supported. And therefore, environment and people's lives are important. And that is why for us, we are supporting and promoting an integrated program that brings together livelihoods interventions and environmental conservation together.
One advantage with what we've done today is look at the leather, the shoes we saw. Look at the honey that has been processed in value addition. Let's look at the beadwork. Let's look at the breeding, because it's a pastoral community. Look at the breeding within the livestock, the cows, the cattle they got today. It is a sample of the improvement that is anticipated within all these things we are doing. So we are making progress. And I believe with the time, they will catch up and they will also be a sample community to others that are not able to get what we've seen today.
Na juhudi za kuimarisha uchumi humu nchini zimepigwa jeki.